Ama nukta ya pili ya kuota njozi ya vidole katika usingizi, tunasema mtu ambaye atakayelala kisha akaota usingizini akaona kuwa kidole gumba ambacho ni hiki kidole gumba chake kinatoa maziwa, au kidole shahada ambacho ni hiki hapa kinatoa damu, na akawa huyu muotaji mwenyewe akawa anakunywa yale maziwa au anakunywa ile damu ambayo inatoka katika kidole hicho, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba hiyo ni bishara kwa mama mkwe au dada wa mama mkwe pia. Lakini pia nukta ya tatu ya kuota njozi ya vidole katika usingizi, tunasema atakayeota njozi usingizini na akaona vidole vyake vime